Na baba yake kazungumza hivyo, mwacheni yule. Kuna wakati mwingine mjukuu wenu na kuna wakati mwingine wapo kaka zake nyinyi, yule ndugu yenu. Mnaona hiyo? Yule ukimchunguza sana ni Yanga, lakini yule yuko upande sana zaidi wa babu yake. Ndio maana Yanga anapenda sana kukandia kandia, lakini kutokana na maneno yake mengine mazuri yule anaongea kwa Haji, kwa Yanga.
Haji.
Unajua ukitafakuri mengine Yanga anawaamsha yule, utaka kuangalia sana, lakini Yanga wengine hawako fair, wako kiupuzi. Lakini mimi najua yule kuna mengine kisha tuamsha sana. Najua Haji Manara kuna kipindi aliwahi kuongea wakati ule walitufunga goli 4 la FA. FA ile ilipigwa maarifa na aliharibu mpira ule wote. Najua mimi huyu Mwakalebela wanimuona kafunguliwa kafunguliwa. Ule nafiki tu Mwakalebela ana maana yote. Mimi nasema lao sauti pana nibi aitoe. Kwa lilivyo nasema yule nafiki tu ndio aliyotufungisha magoli 4. Ukifanya mchezo Simba na kufunika. Ukifanya mchezo Simba watu wazuri katika mipangilio, kamati yao inacheza mpira ndani ya ground na nje. Yanga hilo swala wawe tebo sana. Hata hii mechi ya kesho kutwa wawe tebo. Wakileta ujinga wanaweza kupiga magoli.
Mbona wasiwasi?
Sina wasiwasi, na waamsha watu waamke walijue hilo.